Yes, Komoe Stars, mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Jina langu mimi bwana naitwa Nicholas John, ni kitambo kweli kweli, lakini leo tumekita tena kambi kwenye studio za Wasafi FM na moja kwa moja tumekuja kuzungumza naye mzee wa ngumi jiwe Nasri Khalfani. Tunakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini kubwa zaidi bwana ni mchezo unaweza kuita Mzizima Dabi, ni klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Azam FC, wala lambalamba waoka mikate ya jiji, matajiri wa kule Chamazi. Lakini kabla sijazungumza naye Nasir, wacha nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na kampuni bora kweli kweli ya Mabati Bora TZ. Ni wazalishaji lakini pia ni wasambazaji wa mabati aina zote ya kwa migongo mipana, migongo midogo, bila kusahau mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati kwetu utapata misumari pamoja na usafiri bure. Lakini taarifa njema zaidi, njoo na fundi wako bwana kiwandani akiwa na vipimo vyake, tunakupa kitu kulingana na vipimo vyako. Na taarifa njema ambayo pia ya kusisimua mno, ukinunua mabati mengi pia utapata simu ya kiganjani kama zawadi. Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Karibu tuwe sote sako kwa bako, endelee kuselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli kutoka hapa Data Sports. Mzee wa ngumi juu uko vizuri?
Alhamdulillah. Na wewe?
Ni kitambo sana mzee wangu.
Muda mrefu sana wewe.
Ndio, lakini kinapigwa.
Kabisa hisi.
Wala kubwa zaidi nataka tutazame Mzizima Dabi ni mchezo wa kukata na shoka kweli kweli, lakini kubwa zaidi huu ni mchezo wa aina gani na unakwenda kuamua nini kwa hizi timu zote mbili? Lazima watu wajue ukubwa wa huu mchezo, nini hasa ambacho kinakwenda kuamuliwa kwenye huu mchezo.
Ni kama vita ya kuipambania nafasi ya pili.
Okay.
Nafasi ya kwanza ni kama tayari kuna gap kubwa sana hapo. Young Africans amewaacha kwa umbali mkubwa sana.
Very sure.
Tofauti ya Simba na Azam ni alama moja.
Ndio.
Advantage ya Azam wapo juu kwa alama moja. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo timu yoyote ikipata matokeo inaenda kutengeneza gap dhidi ya mwenzake. Azam ikitokea ameshinda anatengeneza gap ya alama 4 dhidi ya Simba, lakini Simba akishinda kuna gap ya alama 2 ambayo anaitengeneza. Kwa hiyo ni mechi ambayo watu wanaitafuta zaidi nafasi ya pili.
Okay. Bana, nilijua ni vita ya nafasi ya kwanza kunako ligi kuu ya soka Tanzania bara. Nasri anakuambia hapana, hii ni vita ya kwenda kuwania nafasi ya pili kulingana na gepu la mtu ambaye anayeongoza kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tunamaanisha Young Africans ambaye ndio ameshika ule usukani wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tunakwenda kuitazama Simba ambayo iko chini ya mwalimu Mgunda, boli litembee. Wana Simba wenyewe toka pewe timu Mgunda wanasema hii ndiyo timu ambayo tulikuwa tunahitaji. Unadhani ni kwa nini hasa mashabiki na wanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanazungumza hivi nyakati hizi, yali ya kwamba wakati anatua mwalimu Benchikha walizungumza pia maneno kama haya, sasa hivi timu inajiamini, timu inacheza, lakini baadaye wakapoteza imani na timu yao. Naona kama imani imerejea. Nini hasa ambacho kinawasukuma wana Simba, ama ni mabadiliko ambayo yanafanyika na mwalimu Mgunda?
Labda ni mabadiliko tu ya bench la ufundi.
Yeah.
Mashabiki wanaona kuna sura mpya kwenye bench la ufundi, kwa hiyo wanakuwa excited.
Yeah.
Na kwenye selection ya kikosi cha Mgunda kuna baadhi ya sura mpya, vijana wa Kitanzania, homeboys. Kwa hiyo mashabiki wanakuwa wanajifeel ile kwamba vijana wetu hawa wanapata nafasi, wanatu represent vizuri, mechi mbili mfululizo wanashinda.
Yeah. Wanapata nafasi, very sure. Yeah.
Kwa hiyo kidogo wanakuwa wanajifeel vizuri, lakini nafikiri hizi ni mechi tatu ambazo wamecheza Simba ambazo hazitoshi kusema labda hii ndio Simba ambayo watu wanaitaka. Level ya Simba ni kubwa kushinda hii ambayo wameionyesha hapa kati, na kusema ukweli, ukiachana na hayo mabadilisho ya benchi la ufundi, baadhi ya sura mpya kuonekana kwenye kikosi cha Simba, lakini ukipima tu ile performance ya Simba bado inaonekana hakuna mabadiliko yoyote.
Ndio.
Yale matatizo ambayo yalikuwepo awali bado yanaonekana hivi sasa. Hata hichi kipindi cha Benchikha ama kipindi cha Robertinho, sio kwamba timu ilikuwa haishindi kabisa kabisa.
Ndio.
Waliwahi pia kushinda mechi mbili kama hivyo ambavyo wameshinda hivi sasa, lakini kuna kipindi kinafikia timu inaonekana inakwama pia. Kwa hiyo ni vipindi tu watu wamekuwa excited, lakini bado hakuna yale mabadiliko ambayo unasema sasa Simba ndio hii. Yaani ni hali fulani tu ya kawaida, lakini mimi binafsi yangu sijaona bado mabadiliko yoyote ya maana.
Ndio.
Okay, ukitazama pia wana Simba wenyewe kwenye mechi za hivi karibuni wamekuwa na morali kubwa sana. Azam mchezo wa mwisho walikubali kupoteza dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba visiwani Zanzibar. Kuelekea kwenye huu mchezo, Nasir Khalfan, unadhani hasa kwa kutazama hii morali ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na matokeo mazuri ambayo wameyapata, kutakuwa na tofauti na michezo mingine ambayo Simba walicheza na Azam?
Of course tofauti itakuwepo, na haswa ukifanya mlinganisho na mechi ya mara ya mwisho ambayo wamecheza Zanzibar kule, kwa ajili ile mechi ya Zanzibar ni mechi ambayo sio rasmi, ni kama bonanza fulani, na hata ukiangalia Azam jinsi ambavyo wali line up cost yao, kuna baadhi ya wachezaji ambao ni muhimu hawakucheza ile mechi. Mfano mtu kama Yahya Zaid katikati ya uwanja alianzia bench. Sasa kwa umuhimu wa mchezaji kama Yahya Zaid kwa hivi karibuni ndani ya Azam kwenye mechi ambazo ni serious, utegemei akae bench. Kwa hiyo ni mechi tofauti na morali kwa Simba. Of course morali ni kitu kizuri kwa taasisi yoyote, inatengeneza ile ari ya upambanaji, lakini bado chini pia Juma Mgunda, kikosi cha Simba kina madhaifu mengi sana ambayo yanaonekana.
Okay.
Nimezungumzia hayo makosa ya mchezaji mmoja mmoja, makosa binafsi yamekuwa yanaendelea kuwa mengi sana, kuanzia mechi ya Namungo magoli mawili Simba ameruhusu kutokana na makosa ya wachezaji binafsi.
Yeah. Yeah.
Mechi na Mtibwa licha kwamba hakuruhusu goli, lakini kulikuwa pia kuna makosa ya wachezaji binafsi ambayo yameonekana. Mechi na Tabora pia ni hivyo hivyo, makosa ya mchezaji binafsi yameonekana.
Yeah.
First half tu kuna chance ambayo Tabora alipata, kuna kosa la Kennedy pamoja na Chemalon walishindwa kuclear mpira mpaka Ayub akaenda akasave ile. Mbali na hapo, timu ukiangalia magoli ambayo ameyafunga Simba kwenye hizi mechi tatu, magoli mengi ni yale ya uwezo wa mchezaji binafsi, sio kwamba ni goli ambalo limetengenezwa kwenye kiwanja cha mazoezi ama ni goli ambalo limetokana na uelewano wa mchezaji na mchezaji.
Okay. Ndio.
Hapajawa bado na magoli ya namna hiyo. Mfano mechi na Namungo, angalia lile goli alilolifunga Onana, ni goli la uwezo wake Onana binafsi.
Yeah.
Goli la pili Edwin Balua set play, ile ni uwezo wa mchezaji binafsi. Mechi ya juzi hapa na Tabora, goli la kwanza lile ni set play, Tabora hawaja defend vizuri mpira wa kona, nani ule Kanute yupo kwenye eneo ambalo yupo free kabisa, kwa madhaifu ya Tabora Simba ametumia vizuri sana kuadhibu kwa set play. Goli la pili wachezaji wa Tabora wanamzoza mwamuzi, hawakabi mpira, Simba akaenda akafanya counter attack kwa kufunga. Kwa hiyo ni magoli fulani ambayo utakuta kosa la timu pinzani ama uwezo wa mchezaji binafsi, lakini bado hakupajawa na yale magoli ambayo unasema sasa hili ni goli ambalo limetengenezwa kwenye kiwanja cha mazoezi, labda kuna muelewano huu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Simba ni hiyo morali tu, kuna mabadiliko ya hapa na pale, lakini bado timu yao madhaifu yao ni mengi sana.
Ndio. Ukitazama na kusikiliza vizuri mazungumzo yako Nasri, umeipa nafasi sana Azam FC kwenda kupata alama tatu muhimu endapo tu kama watachanga vyema karata zao kuelekea kwenye huu mchezo. Tukizichukua timu zote mbili, unahisi timu ipi ikiingia na mbinu zipi inaweza ikawa ni rahisi mno kuondoka na matokeo?
Unajua kwa mfano Azam FC unaweza ukazungumza kitu kama hicho kwamba wao waende wakacheze mpira wao.
Ndio. Yeah.
Wana style nzuri sana ya kucheza mpira, na uzuri ni kwamba wanaweza dhidi ya Simba. Sidhani kama Azam watasema kwamba wapaki basi labda watumie counter attack.
Yeah.
Wanaweza wakasema tuwafate hawa Simba, labda kuna sehemu hawezi akatumatch, hawezi akatumatch energy, hawezi akatumatch mipango, mawasiliano, uelewano wa wachezaji wa Azam ni mkubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo wanaweza kusema ngoja tuwatest hawa, kweli wapo imara ipasavyo kukabiliana na sisi. Kwa hiyo Azam wataenda pale, wataenda kucheza mpira wao. Wakiwa nyuma of course wanabaki watu watatu, ma center back wawili pamoja na Yahya Zaid kiungo wao wa chini. Then ma fullback wale watakuwa hawa overlap, wana underlap, watakuwa wanajaribu kuwavuta ma fullback wa Simba ndani, wazuilie ndani sana.
Ndio.
Then wale mawinga wawili labda Sila pamoja na Sopu ambao wanatumika sana, watakuwa wanatafuta space ambazo zipo wazi, zile ndo ambazo waziattack wao, na kwa ajili wale wana uwezo wa kudribble na mpira, wana some technique kukabiliana na one on one na wachezaji wa timu pinzani. Kwa Azam wataenda kucheza hivyo, na kama watacheza hivyo maanake itakuwa ni maswali magumu kwa Simba kwamba atakuwa na muunganiko mzuri wa kiuzuiaji kuwazuia Azam. Maanake kama ma fullback wawili wa Azam wataenda kuandala kuingia ndani, ma fullback tayari watakuwa wanapiniwa ndani.
Yeah.
Sasa mawinga wawili ambao watacheza wa Simba kama ni Balua na Chasambi, watakuwa na uwezo wa kudeal na Sopu na Sila kuwazuia kwamba wao sasa ndo wa drop back wakabiliane na hao mawinga wawili. Je, Chasambi na Balua wana huo uwezo kweli wa kukabiliana na Sila na Sopu wasiwaadhibu wao kwenye one on one mara nyingi? Simba atakuwa na muunganiko wa kiulinzi, makosa mchezaji mmoja mmoja atakuwa tena hayapo. Kwa ni mechi ambayo unaona kabisa Azam wao wana uwezo wa kuwauliza maswali mengi sana Simba, lakini ukianza kutengeneza nadharia ya namna gani sasa ambavyo Simba ataenda kuwauliza maswali Azam, hapo ndio unapoona ugumu ulipo kwa upande wa Simba.
Ndio. Ndio, maswali mengi ni kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, watakwenda vipi kuidhibiti Azam FC ambayo imeonekana kuwa mbogo kweli kweli kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara hasa msimu huu, na wao wanaitaka nafasi ya pili. Maneno ya Hansi amezungumza hivyo Nasri, kumradhi. Lakini nataka nifahamu Nasri, kuelekea kwenye huu mchezo. Nasri, kutakuwa na chochote ambacho kinaweza kikawa special na kikawa cha kuvutia kweli kweli kwa timu zote mbili, Azam FC pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Sidhani kama kuna cha special sana. Hii ni mechi ya kawaida mno yani. Hii mechi ya kawaida mno.
Mechi ya kawaida.
Mechi ya kawaida mno.
Kwa nini inakuwa mechi ya kawaida wakati ni Mzizima Dabi ese?
Ni dabi, ni timu mbili ambazo zinaonekana ni kubwa, lakini yani kwa kulinganisha performance, yani Azam anaweza kufeel kwamba labda hapa tunacheza na timu kama Dodoma.
Ndio.
Yani wanaweza
Wakati wanacheza na timu ndogo. Na ni nani sasa anaikosesha heshima hii mechi? Yaani kwa mujibu wa maelezo yako kwamba hii ni mechi ya kawaida kati ya Azam na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, nani anafanya mechi ionekane kuwa ya kawaida mno?
Simba ndo wanafanya hivyo.
Why Simba?
Kwa ajili unajua watu wapime vizuri mechi ambayo Yanga alicheza na Simba. Ile mechi sio kwamba Yanga alicheza kwenye level yake ile. Yaani alicheza tu kwenye level ya kawaida. Yaani hakufikia kabisa zile level ambazo tunaifahamu Yanga hii ndo Yanga.
Ndio.
Sasa alicheza tu kwenye level ya kawaida. Lakini ile ile level ya kawaida Yanga akampiga Simba. Na kuna nyakati Simba alivyopata lile goli moja, Yanga akasema ngoja sasa tutafute goli la tatu.
Okay.
Na ukaona kwamba kuna sehemu Yanga aenda kupata goli la tatu. Kuna ile attempt sijui ya Musonda hakupiga vizuri, lakini ilikuwa anakaribia kwa goli.
Yeah.
Kwa Simba hata kwenye hizi mechi kubwa bado hawezi yule kutoa ule ushindani kusema kwamba sasa hii tough. Yaani Azam anaweza hata wasifike ile level yao, lakini bado akawa na uwezo wa kuwafunga Simba. Kwani Simba wao, yani Simba uwezo wao umeshuka mno. Kwa hiyo ndio maana hii mechi inaonekana kama kwangu mimi naiona kama tu kama labda Azam anaweza akawa anacheza tu kama labda na timu kama Dodoma labda.
Ndio. Labda tumalizie sasa swali langu la mwisho kabisa. Tukigawa haya matokeo ambayo umeyapendelea sana upande wa Azam FC kwa asilimia. Azam tunawapa asilimia ngapi na Simba asilimia ngapi? Tuangalie hizo asilimia, huenda zikabadilika ama zikawa chini zaidi ya Simba. Ndio kitu nataka tumalizie hapo.
Ni 85 kwa 15.
Eh?
85 kwa 15.
Yaani mnyama huyu.
Mnyama tunampa 15 za heshima hizo. 15 za heshima.
15 alafu bado heshima.
Za heshima hizo.
Nani, hebu kuwa serious basi kidogo rafiki yangu.
Serious, mnyama tunampa 15 za heshima.
Nasri, yani game tunazungumzia ni ya Simba na Azam. Unanielewa? Yaani Azam hachezi na Ihefu, wala Azam hachezi na Mtibwa, wala sio Kagera Sugar. Mnyama huyu ambaye alisha robo finali msimu huu. Unasikia? Robo finali msimu huu ligi ya mabingwa barani Afrika wanacheza na Azam FC. Tunagawa kwa asilimia. Ni asilimia ngapi ngapi?
Mnyama tunampa 15% za heshima.
Simba hii.
Yaani tunampa hizo 15% za heshima ya mpira. Kwamba mpira utabiriki.
Eh? Na hizo ni za heshima.
Heshima ya mpira kwamba mpira utabiriki, kwa hiyo tunampa 15%.
Hautabiriki. Lakini ingekuwa sio heshima ya mpira,
Kwa mfano ingekuwa labda kama boxing hivi ambayo ni boxing nayo itabiriki lakini sio ngumu sana. Zingeshuka zaidi. Kwa
inatosha mzee wangu.
Bwana ni Nasir Khalfani huyo. Bwana ni 15% kwa mnyama na ni za heshima. Sikusema mimi, Nasri ndio amesema. Klabu ya Azam FC wana lambalamba wao kamekati ya jiji matajiri wa kule Chamazi, wao wamepewa pointi nyingi kweli kweli, alama nyingi kweli kweli, 85 za kuibuka na ushindi. Lakini watu tu nikwambie, wakati sisi tunasubiria gemu hii kubwa kweli kweli, endelea pia kuwaza mafanikio ya maisha yako yatakuwaje. Lakini mafanikio lazima ujishughulishe bwana, fanya biashara mapema kweli kweli, na unapofikiria kufanya biashara basi tufikirie na sisi Jaba Solutions International Trade. Sisi tutakusafirishia biashara yako kutoka China kuja Tanzania. Ni rahisi mno, iwe biashara yako ama vifaa vya majumbani pamoja na maofisini, tuone bwana, kwa gharama nafuu. Lakini kama haitoshi pia ukisafirisha mzigo na sisi unapata kwa haraka mno na gharama zetu ni nafuu. Mzigo wako utafika ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Unasubiri nini? Muda na wakati ni wako. Chukua namba hiyo hapo chini ili uweze kupiga na uagize mzigo kutoka China kuja Dar es Salaam Tanzania. Mimi naitwa Nicholas John na hapa mambo yalikuwa mazito, asilimia zilizotoka huenda zimekukwaza, lakini dakika 90 zitakuja na majibu. Nasir atakuwa amepatia ama shughuli itakuwa zito kweli kweli. Itosha kusema wailalika ma salam.